Naweza kusema hivyo labda. Nahisi wakati sahihi.
Na unaichukuliaje baada ya kupata tuzo hii ya kuwa mchezaji bora katika mwezi huu wa Machi, unaichukuliaje kwa ujumla?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ni kitu kizuri kwangu, kinazidi kunipa changamoto ya kuweza kupambana ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya timu yangu na mimi binafsi. Pia nawashukuru wachezaji wenzangu kwa wao ndio wanaweza kunifanya mimi kwa kuonekana mzuri au kuonekana mzuri zaidi. Kwa hiyo nawashukuru hii hivyo wachezaji wenzangu kwa hii tunzo sio yangu peke yangu, nao pia na benchi yetu ya ufundi pia nawashukuru kwa wanatupa mafunzo mazuri sisi kama wachezaji, ndio maana tunaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo kikubwa ni umoja wetu katika timu ndio unaweza kuleta hivi vyote. Kwa hiyo nawashukuru wote na niweze kuwashukuru pia wadhamini waandaaji wa hizi tunzo kuwa wanakuwa wanatupa chachu sisi wachezaji kuweza kupambana ili tuweze kupata mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Kuwa kitu kizuri sana wanafanya. Kwa hiyo tunawashukuru, waendelee kuboresha ili wachezaji waweze kupata changamoto na kuweza kupambana waweze kuzisaidia timu.
As I say, it's always a satisfaction, but all these awards, it's a teamwork. So without my technical bench or without the players, it's something is not possible. So I would like to thank them.
Do you
Yeah, I would like to thank as well the TFF and Biko Sport, of course.
Do you think these awards came at the right time?
I don't know if it's the right time. You know me, I'm focused on my game. So the past is the past. So it seems that this awards was for March, and we are focused on April. So it's a good thing. It's something who has been done. But now we are focused on this second leg of Champions League and the games we still have remaining for the league. That's the most important. As I said, I would like to thank my staff regarding that because, as I said, it's a teamwork and the result of the team. Because if we have 10 victories in a row, everyone has his part of success, but it's not the coach who put the ball inside, it's the players. So thanks to them.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.